Mbinu za mwalimu, namna ambavyo anaingiza mpango wake, namna gani timu iweze kucheza. Kwa hiyo ukichukua Azam walivyoanza camp yao, ukija mpaka Azam watakapokuwa wanaenda kucheza mchezo wao wa kwanza, ni almost tunataja eneo kama la mwezi, inawezekana wiki moja. Na kikawaida huwa tunasema pre-season inahitaji 4 weeks up to 6 weeks. Yani wiki hizo 4 mpaka wiki 6, ambapo tunaamini mwalimu anaweza kapita kwenye maeneo yote au kwenye ile package yote ya pre-season ikawa imekamilika. Kitu kizuri na kitu ambacho kinaweza kikatoa picha, Azam wameshacheza mchezo mmoja, ratiba yao ya michezo wana michezo minne.
Minne.
Maana yake mwalimu ataangalia eneo la kwanza leo kafeli wapi na mapungufu yamekuwa wapi, ataenda kwenye game ya pili atajaribu kufanya marekebisho, ataenda kwenye game ya tatu atatazama hivyo hivyo. Ingawa moja kati ya kipengele kigumu ambacho anakutana nacho ni kwamba kuna wachezaji wapya wengi wameingia na kwenye games ambazo zinampa taswira, kwa sababu Red Arrows tumetaja naye pia anajiandaa kwa ajili ya mashindano ya Afrika.
Yeah.
Inawezekana Red Arrows kwa time ambayo wao wameshakaa mwezi mmoja kambini, wao tayari wachezaji wapo kwenye ile hali ya upambanaji, tayari hali ya ukamilifu wa mwili wako vizuri. It means kwa upande wa kocha Lwandamina anawamisi wachezaji wake 8 ambao wapo national team kwenye kutengeneza chemistry, zile combination, sijui kama unaelewa, ni vitu ambavyo maybe vinaweza vikampa changamoto.
Mbona mparaganyiko huu?
Ni timu ambayo itakuwa ni mpya. Kazi ambayo inabaki kwake ni kwamba atakapokuwa anaenda kwenye mechi yale kwa tunazungumza akina Messi yale, wakina Donnarumma, sometimes wachezaji wapya sio lazima uanze kuwatumia kwenye games mwanzo mapema kabisa.
Wanakaa pembeni kwenye games ya mapema, wape time. Yeah.
Kwa hiyo anaweza kaanza na kikosi chake na akaangalia wale ambao wanaweza wakaclick kwa namna ambavyo ametazama kwenye michezo, nani ambaye anaweza kaingia, anaweza akawatumia. Mzee, hata Julian Nagelsmann Bayern pale kwenye pre-season huko kote huko alitembea no ushindi Bayern Munich. Game ya kwanza pia ya ligi katoka sare, kaja kaanza kushinda taratibu taratibu, lakini package ya Azam ya kupata michezo minne ya kirafiki mpaka sasa katika timu hizi kubwa ambazo tumeona zipo kwenye pre-season, nafikiri package ya Azam.